لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، إخوتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول جل وعلا: ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Ndugu zangu katika iman, tumemhimidi Allah jalla jalaluh, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kabla hatujaanza khutba, daima tunakumbushana mambo mawili. Jambo la kwanza ni salatul fajri. Kila ambaye ameiwahi salatul fajri leo yaumul jumaa jamaa, ajue kuwa ametunukiwa na Allah, kwani salatul fajri yaumul jumaa ni swala bora ya wiki. Kumsalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kuanzia Alhamisi baada al-maghrib mpaka yaumul jumaa al-maghrib ni masaa 24 ya mtu huyu Muislamu kukathirisha kumsalia Rasulullah. Katika Quran kuna sura 114. Surat Yusuf ni sura ya 12. Surat Yusuf ina aya 111. Tunaposema katika Qur'ani kuna sura 114 ni kumaanisha ni kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Narudia, Surat Yusuf ni sura ya 12. Leo tuko na Nabiyullah Yusuf alayhi salam. Nabiyullah Yusuf alikuwa na tamanio kubwa sana. Kila mmoja katika sisi ana tamanio, kila mmoja aliyoko hapa, aliyoko nje, kila mmoja ana tamanio. Lakini tamanio kubwa kabisa la Nabiyullah Yusuf asema, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Anamuomba Allah jalla jalaluh, anamwambia nifishe hali ya kuwa ni Muislamu. Nabiyullah Yusuf anamuomba Allah pale atakapokufa au atakapokuwa yuwafa, awe yuwafa kwa la ilaha illa Allah. Tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, na nichanganyishe na watendao mema. Katika Qur'ani kuna Surat Yusuf. Surat Yusuf ni sura ambayo inaeleza kwa ukamilifu kutoka mwanzo mpaka mwisho kisa cha Nabiyullah Yusuf. Visa vyote katika Qur'ani vinaelezwa katika baadhi ya suwar, lakini kisa cha Nabiyullah Yusuf kinaanza kutoka mwanzo mpaka mwisho, anaelezwa Nabiyullah Yusuf alayhi salam. Mwenyezi Mungu anakisifu kwa kusema ahsana alqasas, ni kisa bora zaidi.
Nabiyullahi Yusuf ana fadhila kadhaa. La ilaha illa Allah. Katika fadhila moja, Nabiyullahi Yusuf amepewa nusu ya uzuri wa dunia. La ilaha illa Allah. Unapochukua hii world population ikawa wanapewa uzuri, basi uzuri wa Nabiyullahi Yusuf umechukua 50% and the other 50% has been divided to the world. Amepewa Yusuf nusu ya uzuri na nusu iliyobakia ndio tumegawanyiwa sisi. Tunaposema hivi, hausiki Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hausiki Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani uzuri wa mtume wetu Muhammad ni uzuri wa pekee. Katika safari ya Al-Isra wal Mi'raj, unaposema rihlatul Isra wal Mi'raj, Isra ni usiku, Mi'raj ni kupazwa mbinguni. Katika rihlatul Isra wal Mi'raj, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mbingu ya tatu alionana na Yusuf alayhi salam. Sasa msikize Rasulullah anavyomsifu, anavyotoa sifa ya Nabiyullah Yusuf. Asema, raaitu Yusuf waqad u'tiya shatra alhusni, asema nimemwona Yusuf alayhi salam na amepewa nisfu jamali albashar, nusu ya uzuri wa binadamu. Rasulullah katika rihlatul Israi wal Mi'raj, katika mbingu ya tatu alionana na Yusuf, akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, raaitu Yusufu waqad u'tiya shatra alhusni, amepewa nisfu jamali albashar. Kuthibitisha uzuri huo, mke wa waziri, mke wa mheshimiwa ambaye Yusuf alikuwa hapo, alimtamani Yusuf. Ni mtihani mkubwa. Qur'ani inatuambia waghallaqatil abwab waqalat hayta lak. Kwa kumtamani Yusuf kwa kitendo cha madhambi, aliweza kumfungia milango, akamwambia haya sasa. Qala ma'adha Allah innahu ahsana mathwai. Siku zote ndugu yangu, unapokabiliwa na madhambi yoyote yale yanayokuwa, maadha Allah, anza kwa kusema a'udhu billah. Wewe ni kiumbe dhaifu, ushawishi ni mkubwa. Unapoona madhambi yamekukabili au yanakukaribia, anza kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nabiyullah Yusuf alikataa kumtimizia huyo mke wa waziri ama mke wa mheshimiwa. Zile habari zikaenea, wanawake wakaanza kuyazungumza, itakuwaje mke wa mheshimiwa anamtamani huyu kijana? Ikaja ghera ya uwanawake, akawaalika nyumbani, akampa kila moja kisu, ikawa kana kwamba anakata. Halafu anamwamrisha Yusuf, akhruj alaihin, sasa toka, pita hapo mbele yao. Mitihani ndugu yangu, unapoona siku zote umepitiwa na madhambi na maasi, jua kuwa kuna kiumbe anayeitwa Shaitani Iblis, anakiamrisha kipite mbele yako. Wale wanawake walipomwona Nabiyullahi Yusuf, falamma raainahu akbarnahu waqatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Alipopita mbele yao wale wanawake, walipomwona waliona ni kitu kikubwa sana, ni uzuri wa ajabu huo, na wakajikata mikono yao, waqatta'na aydiyahun, na wakajikata mikono yao kwa vile visu, na wenyewe hawana habari. Wanamwangalia Yusuf, mtu anajikata mikono yake na hahisi ule uchungu kwa huo uzuri wa Nabiyullahi Yusuf alayhi salam. Wakasema sasa, hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Hasha lillah, huyu si mwanadamu, hakuwa huyu ila ni malaika mtukufu. Nabiyullahi Yusuf kama tulivyotangulia alikuwa na takwa na tabia njema. Huyu Imraatul Aziz, mke wa huyu waziri, mke wa huyu mheshimiwa, alipomtaka alimkataa. Nabiyullahi Yusuf aliteswa na ndugu zake sana, walifanya wivu, wakakatikiwa wamuue Nabiyullahi Yusuf alayhi salam. Mwishowe baadhi yao waliona la, tumtupe kwenye kisima. Akatupwa, hakufa, aliokolewa, akauzwa. Ni miaka mingi hiyo, mpaka akaja anautawala Nabiyullahi Yusuf. Hatuwezi yote haya kuyaeleza kwenye khutba fupi hii ya Yaumul Jumaa. Ashapata sasa uwaziri na utawala Nabiyullahi Yusuf. Mji umeingia katika hali ya njaa, watu wanatafuta misaada, na baada ya uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyepata utawala wa kusaidia watu na Nabiyullahi Yusuf, wanakuja ndugu zake. Allahu Akbar! Walipokuja, wakija pale, yeye mwanzo aliwajua hawa ndio ndugu zangu. Wao sasa walipomjua, ikawa sasa uoga unawaingia, atatufanya nini Nabiyullahi Yusuf? Isikie jawabu. Jawabu yenyewe ni ya Allah, iko katika Surat Yusuf aya ya 92. Yusuf anawaambia ndugu zake, qala la tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Yusuf anawaambia la tathriba alaykum alyawm. Yusuf sasa anasema leo hii hapana lawama juu yenu, Mwenyezi Mungu atakusameheni, naye ni mwingi wa kurehemu kuliko wote wanaorehemu, naye ni mwenye rehma zaidi kuliko wanaorehemu. La tathriba alaykum alyawm, leo hapana lawama juu yenu. Na mimi na wewe ummati Muhammad, inaweza kutokea ndugu yangu, naam, inaweza kutokea ukateta na wake mtu. Hapa natoa nasiha kwa baba kwa mwanawe, natoa nasiha kwa mtoto kwa babake, natoa nasiha kwa mume kwa mkewe, natoa nasiha kwa mke kwa mumewe, natoa nasiha kwa ndugu, natoa nasiha kwa ummati Muhammad. Unapoteta na ndugu yako, unapoyaona kuwa yale utesi umejaa ndani ya kifua, Iblis anakupambia ule uovu wa mwenzio. Kwanza sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, halafu sema la tathriba alaykum alyawm, hapana leo hapana lawama juu yenu. La tathriba alaykum alyawm. Ukiteta na wanao wasamehe. La tathriba alaykum alyawm. Nabiyullah Yusuf alipewa ilmu ya kutafsiri ndoto, elimu ya kufunua Maana za ndani za ndoto Nabiullah Yusuf, ta'wilul ahadith. Tafsiri yake ya ndoto wa mfalme wa Misri ilisaidia kuokoa nchi hiyo kutokana na janga na njaa ya miaka 7. Cheo kikubwa kabisa alichokipata sasa, na mafurudhi hii ndiyo nianze nayo mwanzo, ni cheo cha unabii na uongozi. Ibn Umar na Abu Huraira radhiyallahu anhuma wanasema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, unapotajiwa Rasulullah wakati wowote au wewe unapomtaja Rasulullah, hakikisha moyoni kuwa unamsalia Rasulullah. Mtume asema, innal karim ibn al-karim ibn al-karim ibn al-karim Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim Khalilullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatusifia Yusuf, anasema, anatuambia kuwa Yusuf ni mkarimu, mtoto wa mkarimu, mtoto wa mkarimu, mtoto wa mkarimu. Fima maana Yusuf bin Yaqub, Yaqub babake ni mtume, bin Ishaq, Ishaq ni mtume, bin Ibrahim. Yusuf huyu tuliyemweleza, yote haya matukufu aliyopewa na Allah, alikuwa na matamanio au alikuwa na tamanio. Na hapa mimi na wewe, kila mmoja wetu ana tamanio fulani katika maisha yake, na hili ni umbile la huyu mwanadamu. Yusuf alikuwa na tamanio gani? Baada ya yote hayo tuliyoeleza katika Surat Yusuf aya 111, Allah jalla jalaluhu anaeleza sasa, Rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wili alahadith fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirah tawaffani muslima wa alhiqni bisalihin. Nabiyullah Yusuf anaomba dua, anamwomba Allah kwa unyenyekevu, anamwambia Rabbi, ewe Mola mlezi, kad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wili alahadith, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu mlezi, hakika umenipa ufalme. Kad ataitani min almulk, umenipa katika ufalme, umenipa ufalme. Wa 'allamtani min ta'wili alahadith, na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo. Fatira samawati wal ard, ewe muumba wa mbingu na ardhi. Anta waliyi fi dunya wal akhirah, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhira. Sasa sikia tamanio lake Nabiullah Yusuf, ashatangulia kumsifu, kumtukuza Allah. Na hapa twafundishwa mimi na wewe, kabla ya kuomba anza kumtukuza Allah jalla jalaluhu, mtakase Allah jalla jalaluhu, ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram ya Rahman ya Ghafur, mtakase, halafu msalie Rasulullah, halafu anza kuomba. Hapa baada ya kumtakasa Allah jalla jalaluhu anamwambia tawaffani muslima, nifishe hali ya kuwa ni Muislamu, wa alhiqni bisalihin, na nichanganishe na watendao mema, mitume na watu wa peponi. Tawaffani muslima, nifishe nikiwa hali ya Uislamu, niwe katika Uislamu. Man? Yusuf. Yusuf alayhi salam ananyenyekea kwa Allah. Sasa anamwambia Allah, Tawaffani muslima. La ilaha illa Allah. Mimi na wewe tuseme nini? Tawaffani muslima wa alhiqni bisalihin, nifishe hali ya kuwa Muislamu, nichanganishe na watendao mema, mitume na watu wa peponi. Yusuf alayhi salam, hii dua tuliyoitaja, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Sasa iwe ni moja katika dua zako ndugu yangu, dua yako, dua ya ahli zako nyumbani, dua ya watoto wako. Akhi karim, mazingara ni mabaya, watoto wamekuwa sasa wanasikia maneno maneno nje, inawezekana ikawa nyumbani wanayakariri. Wewe nyumbani sasa anza sasa kuwafundisha hii dua, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Utakapoendelea kuiomba hii dua, huwezi kujua pale wakati wa sakaratul maut, malaika anapokujia ni wakati mzito sana. Pengine ahli zako wamekuzunguka, mimi na wewe sasa twaonana, mimi nakuona, wewe waniona, lakini kuna viumbe ambao Allah hakujalia sisi kuwaona, wakiwemo malaika. Wakati ule sasa pazia inaondolewa, sasa unamuona malakul maut wa awanihi, na wasaidizi wake. Akhil karim, anza tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Huwezi kujua wakati ule sasa wa sakaratul maut utakuwa hali gani. Tumemzungumza Nabiyullah Yusuf alayhi salam, sasa twenda kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nabiyuna habibuna sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kana sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi duaihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dua zake alikuwa na dua ifuatayo. Dua hii inalingana kidogo na ile dua ya Nabiyullahi Yusuf alayhi wassalam. Alikuwa akisema, ya waliya alislami wa ahlihi, ewe mwenye kuinusuru Uislamu na wafuasi wake, ewe mwenye kuinusuru Uislamu na watu wake, ya waliya alislam wa ahlihi masikni bilislami hatta alqaka alayhi, masikni bilislam hatta alqaka alayhi. Aseme nithibitishe na Uislamu, nibakishe na Uislamu, hatta alqaka alayhi, mpaka nitakapoonana na wewe, iwe mimi ni Muislamu, mtu wa la ilaha illa Allah. Ya waliya alislam wa ahlihi masikni bilislam, yani thabbitni bilislam hatta alqaka alayhi. Hii ni dua ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wili alahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin.
Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alkarim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min alayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, nilitangulia kusema kuanzia maghribi ya yaumul khamis mpaka maghribi ya yaumul jumaa tukathirishe kumsalia Rasulullah. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii aya takriban kila Muislamu anaijua na kila Muislamu anaikariri. Kwa kukumbushana tu, amri zote Allah jalla jalaluhu fauqa sab'a samawat anaamrisha viumbe wake, waja wake. Ikiwa katika swala unaambiwa wa aqimu salah, simamisha swala, wa atu zakah, toa zaka. Katika kufunga Ramadhani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, ni amri tu, fanyeni, fanyeni, swalini, toeni zaka, nendeni haji, yote ni awamiri unapewa, ila katika kumswalia Rasulullah. Mwenyezi Mungu fauka sab'a samawat ameanza yeye kwa utukufu wake kuanza kumswalia, anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Anaanza yeye Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu kumswalia Rasulullah, halafu malaika wake, halafu ndio inakuja amri kwetu, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu ala man ahabbana wa ahbabnahu duna an yarana au narahu. Msalieni Rasulullah ambaye ametupenda bila ya kumuona, na sisi tunamsalia na kumpenda bila ya kumuona. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Dhal Jalali wal Ikram. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. ربنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم كما ربيتنا فرب لنا أولادنا وبناتنا على تقواك. اللهم اجعل أولادنا وبناتنا من الصالحين والصالحات. اللهم إنا نسألك الفردوس، اللهم إنا نسألك الفردوس، اللهم إنا نسألك الفردوس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.